Hapa nina wenyeji na ambao ningependa kuwauliza maoni yao. Sasa tuanze na wewe ndugu, unaitwa nani, unafanya nini na unatoka wapi?
Yeah. Okay, with those few remarks, all protocol observed. Kwa majina mimi naitwa Mbully Murume.
Yesu!
Mimi ni mkaaji wa Thunguma na mimi nafanyanga kazi ya self contained.
Jesus is Lord.
Hebu tueleze maana ya self contained.
Ai Murume, kwani hujui self contained ni kujiajiri yani?
Oh, oh, haya.
Ndio sasa maandamano sasa.
Haya, sasa nilikuwa nataka unipe maoni ya jinsi ambavyo uchumi ya Kenya inaendelea na tunaelekea wapi.
Ah, hiyo tu usumi.
Uchumi ya Kenya ilifungwa ni bei sawa iko.
Eh, usumi hiyo ilifungwa na Nakumatt na Naivas.
Eh, na hata supermarket ile imejengwa sasa.
Yaani wanamaanisha economy.
Eh, hiyo najua hiyo.
Sasa tueleze jinsi na mahali ambavyo mali inaelekea economy ya Kenya kama ulivyoelezwa na dada yetu hapa.
Ah, kusema ukweli mambo na economy tunaelekea pa. Okay, nasema mahali tunaelekea economy ya Kenya imeenda ikiwa loose, yani imeenda ikiwa mtaro.
Hiyo sasa ina maana gani? Tueleze zaidi.
Yani mbeleni namaanisha ilikuwa tight, sasa hii iko loose.
Sasa hiyo tueleze zaidi ya maana ya tight na loose. Hiyo inamaanisha nini?
Eh?
Maana ya tight na loose, hiyo unamaanisha nini? Tueleze ndio watazamaji waweze kuelewa.
Anasema economy mbeleni ilikuwa yani iko yani sasa hii imefunguka sana. Watu hawapati ndo.
Jinsi gani?
Eh?
Jinsi gani?
Kwa upana na kimo za mtaro.
Yesu!
Nafungua wani iko na mburuti.
Hiyo ni yako.
Aya, wacha tusikie kwa ndugu yetu hapa, maoni yake ni gani? Tuambie jina tafadhali.
Eh, kwa majina naitwa Kanjao, nimetoka hii eneo bunge la Thunguma.
Mm.
Mimi ni mtaalamu hapa tukiwa na kiongozi wangu MCMB hapa.
Mm.
Tunashiriki katika kilimo biashara ya Kiukamba.
Ya Uganda.
Na alafu hivyo umesikia uchumi wa Kenya uko juu sana,
Yesu!
Mm.
na tunaomba serikali tuhurumie.
Sasa unaona uchumi imekuathiri jinsi gani, ama unaona tunaelekea wapi katika uchumi ya Kenya?
Mi vile naona hatuna mwelekeo.
Jinsi.